Visivyoonekana. Oh, nani kama wewe Mungu wetu? Haufananishwi na kingine, milele na milele. Wewe utadumu. Sema unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa.
Kuabudiwa kwa sababu wewe ni Mungu. Wema wako katika maisha yetu hauwezi kuchunguzika. Upendo wako juu ya maisha yetu hauwezi kulinganishwa. Tunakuheshimu asubuhi ya leo, tunakubariki kwa sababu wewe ni mwema na wewe unastahili kuheshimiwa. Mchana wa leo Bwana, tuko mbele zako, tunanyenyekea chini ya uwepo wako, tukijua ya kwamba kama sio wewe na kama si Bwana upendo wako kwetu, hatungelikuweko katika ulimwengu sasa. Umetuhifadhi kutokana na hatari zote ambazo tumepitia. Umekuwa mkarimu kwetu, umeonyesha wema wako katika njia mbalimbali. Tunakuheshimu mchana wa leo. Kwa hivyo naomba Bwana kwa ajili ya msikilizaji wangu mahali alipo, lolote ambalo analopitia, yale ambayo yamemfika, Mungu wa mbinguni, nyosha mkono wako, kutana naye kulingana na utajiri wako. Mungu, hakuna lile ambalo wewe huwezi kufanya, hakuna jambo ambalo linalokushinda wewe. Kwa hivyo shughulikia watu wako kulingana na mahitaji yao, na baraka zako zikawe pamoja nao katika kila sehemu. Utukufu wako na ukawaangazie, neema yako na kibali chako kiwe juu ya maisha yao. Baba, tunaombea Bwana mchana wa leo, ukuu wako ukaonekane na jina lako lipewe sifa. Naomba haya tukiamini kwamba umekutana na mahitaji yetu katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu tena asubuhi ya leo kwa Mungu kutupa nafasi ya kuweza kuwa katika nyumba yake, mahali ambapo Bwana ameitanishwa na jina lake, mahali ambapo Bwana anakutana na watu wake. Kwa hivyo mchana wa leo mahali ulipo, tunakualika. Tunajua ya kwamba umekuwa katika hali tofauti tofauti. Kuna wapendwa wengine ambao wamepoteza makao yao, wako nje, hawakulala, wamenyeshewa na mvua. Wengine mafuriko yamefanyika katika maeneo yao, hawana makazi mazuri. Nasikia kwingine watu wamebomolewa nyumba zao na council au na wenye mashamba yale, na watu wako katika shida mbalimbali. Kuna watu ambao wana njaa kwa sababu ya mambo haya ya magonjwa yaliyotokea. Shida ni nyingi, lakini mchana wa leo nataka nikutie moyo, nikuambie ya kwamba Mungu ni mwema na Mungu bado anatuwazia yaliyo mazuri na anatutakia mambo yaliyo mazuri. Kwa hivyo jipe moyo, endelea kumtumainia Bwana, na hivi karibuni haya ambayo ni machozi yako leo yatageuzwa kuwa furaha kubwa siku zinazokuja, kwa sababu Bwana ni mwema. Kwa hivyo tunakukaribisha katika ibada hii kutoka katika kanisa la Kenya Assemblies of God Kakamega mjini. Tunatazamia ya kwamba Mungu amekulinda na anaendelea kukupa wakati mzuri. Kwa hivyo karibu katika ibada hii. Baada ya kumtukuza Bwana, tungetaka kusoma neno la Bwana na ningetaka uchukue Biblia yako tuangalie pamoja katika kitabu cha inaitwa Psalm au Zaburi 139. Zaburi 139. Tuangalie maneno machache hapa, tujikumbushe mambo ya muhimu ambayo Mungu angetaka tujikumbushe. Tunasoma mstari wa 13 hadi ule wa 17. Zaburi 139 mstari wa 13, Biblia inasema, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia. Siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado, Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwetu, kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Huyu ni mwandishi wa Zaburi ambaye anachukua muda wake kuweza kuzungumzia Mungu wake, na anasema vile ambavyo anavyomjua Mungu wake. Kutokana na haya mambo ambayo mwandishi wa Zaburi anatuambia, mwandishi huyu anajaribu tu kutuonyesha ya kwamba Mungu anawapenda watu aliowafanya. Na hata tunaweza kuthibitisha hayo katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 31, ambapo baada ya Mungu kuumba vitu vyote, baada ya Mungu kutengeneza hata mtu, siku ile ya sita, mwisho wake Mungu akasema kila kitu alichokifanya ni kizuri sana. Bwana asifiwe. Kumaanisha ya kwamba hata mtu aliyekuwa amemuumba ni mzuri sana. Kwa hiyo mpendwa, hii ni thibitisho wazi ya kwamba Mungu anakupenda kwa sababu alikuumba na akasema ulikuwa mzuri sana. Na ndipo mwandishi huyu wa Zaburi anasema kabla hata ya yeye kuumbwa katika tumbo la mama yake, Mungu alimjua, Mungu alipanga mipango hiyo, na Mungu akamfanya kama vile alivyomfanya. Kwa hivyo mwanadamu mbele za Mungu ni wa muhimu sana. Tunaona vile Mungu anavyompenda huyu mtu. Baada ya Mungu kutengeneza kila kitu alichokuwa nacho katika shamba la Edeni, anamkabidhi mtu, anamwambia chukua hii iwe yako, miliki, tawala na fanya vile upendavyo. Tunamwona Adamu anapewa hata mamlaka ya kuwapea wanyama na miti na ndege na vyovyote majina, kumaanisha ilikuwa ni mali ya mtu. Mtu alikuwa anatawala. Upendo wa Mungu kwa mtu ni wa muhimu kiasi ya kwamba hakuna chochote Mungu angeweza kuzuilia kwa mwanadamu. Hata leo hii tunaishi katika ulimwengu, hata watu leo tuna mashamba tunaita ni mashamba yetu, tuna vitu tunaviita ni vitu vyetu, lakini ukiangalia kwa ukweli, ni nini ambacho mwanadamu anaweza kuita ni chake kama hakupewa na Mungu? Kwa kweli ni nini ambacho mtu unaweza kuita ni chako? Hata maisha huwa unasema maisha yangu, na ukweli maisha si yako, maisha ni ya Mungu. Ni Mungu anakujalia kuishi, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu kwetu sisi ametupa vyote ambavyo tulivyo navyo, na hii inathibitisha ya kwamba anatupenda sana. Mungu anatupenda na anapenda ulimwengu wote na kila kiumbe alichokiumba, na ndio nimekuambia alisema vyote ni vizuri. Sasa kwa hiyo nataka nikuulize, je, wewe unajua kwamba Mungu anakupenda? Na kama kweli Mungu anakupenda, upendo wake ni wa aina gani kwako? Kuna aina nyingi za upendo. Upendo hasa kwa wanadamu ni upendo ule ambao unategemea vile vitu ambavyo watu wanavitoa au vitu vile watu wako navyo. Kawaida mwanadamu atakupenda kwa sababu unaweza kumpa jambo au kwa sababu kuna kitu kizuri anaweza kupata kwako. Lakini Biblia inatuambia Mungu anatupenda bila masharti, si kwa sababu ya kile tuko nacho, si kwa sababu ya uwezo wetu, si kwa sababu ya urembo wetu, si kwa sababu ya kile ambacho tunacho, lakini ni kwa sababu sisi ni wake. Haleluya! Anatupenda kwa sababu sisi ni wake. Na tunaweza kuangalia ya kwamba yeye alichagua tuwepo. Kuzaliwa ni yeye aliamua tuwepo. Na ndio mwandishi wa Zaburi anasema hata kabla ya kuumbwa katika tumbo la mama yetu, yeye alituchagua. Na pia si kutuchagua tu, alihakikisha tumeumbwa vile tulivyo. Alihakikisha kwamba tumekuwa salama vile tulivyo. Kwa hivyo sisi ni wa muhimu kwake. Mwanadamu yeyote katika dunia, Mungu anampenda.
Lakini unajua ya kwamba wanadamu walifika mahali wakakosa kumtii Mungu. Wakati ambapo Adamu alipomwasi Mungu, mwanadamu akakosana na Mungu, mwanadamu akatengwa na Mungu, mwanadamu akaanza kufa, si kwa sababu Mungu anawaua watu, lakini ni watu wenyewe walichagua kifo badala ya kuchagua uhai. Na Mungu kwa sababu hiyo, Biblia inasema ya kwamba aliupenda ulimwengu kiasi ya kwamba hangetaka ulimwengu uangamie. Na kwa hivyo nataka kuchukua muda kidogo tuangalie sababu zile ambazo, kuna sababu nyingi za Mungu kutupenda, lakini nataka tu nitoe tano ambazo zitakuthibitishia ya kwamba kweli Mungu anakupenda ama Mungu anawapenda wanadamu. Jambo la kwanza, Mungu anawapenda wanadamu kwa sababu wao ni mali yake, aliwatengeza au aliwaumba. Kulingana na hiyo mistari ambayo tumesoma ya Zaburi 139 mstari wa 13 hadi 14. Mungu alituumba. Kwa hivyo sisi ni wake kwa sababu ni sisi tulitoka kwake, ni yeye alisababisha tuwepo. So sisi hatuko hapa kwa ajali, hatuko hapa kwa bahati. Kwa hivyo mwanadamu yeyote hapa duniani, wapendwa, hauishi kwa sababu ya bahati. Hauishi kwa sababu ati wewe umebahatika. Wewe unaishi kwa sababu Mungu alikuruhusu kuishi. Mungu alisababisha uwepo. Kwa hivyo wewe ni wa muhimu, wewe ni wa Mungu. Hata kama hupendi Mungu, wewe ni wa Mungu. Tunajua ya kwamba hata sisi wengine tuna watoto wetu, au sisi ni watoto wa watu wengine. Wazazi wetu tunaweza kosa kuwapenda, tunaweza kukosa kuwadhamini, lakini ukweli ni kwamba hao watoto ni wetu, hata kama hawatupendi, hata kama wametudharau, hata kama wametudhamini, wao ni wetu kwa sababu sisi tuliwazaa. Haleluya! Wewe unaweza kosa kumheshimu Mungu, lakini ujue wewe ni wa Mungu kwa sababu Mungu alikuumba. Wewe ni mali ya Mungu. Hiyo ndio sababu ya kwanza Mungu kutupenda. Ukiangalia katika kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari wa 31 unasema Mungu baada ya kutengeneza vitu vyote alisema ni vizuri. Kwa hivyo wewe ni mzuri kwa Mungu. Na tunajua ya kwamba baada ya wewe kuitwa mzuri na umewekwa hapa duniani, kile Mungu anachotarajia kutoka kwako ni uwe mzuri, kama vile anavyotaka uwe mzuri. Anataka uwe mzuri. Lakini tunajua wakati mwingine haikui hivyo kwa sababu ya dhambi ambazo zinatawala katika ulimwengu. Kwa hivyo niseme pia ya kwamba Mungu anawapenda watu wake, lakini anawapenda watoto wake zaidi. Katika dunia tuko na watu wa Mungu na watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu mnajua vile ambavyo wanafanyika kuwa watoto wa Mungu. Katika kitabu kile ambacho cha Yohana tunaambiwa ya kwamba Yohana 3 mstari ule wa 17 tunaambiwa wale ambao waliozaliwa si kwa damu wala si kwa njia ya binadamu, lakini wale ambao wamezaliwa kwa Roho, wale ambao wamemkubali Yesu na wakabadilishwa katika roho zao, ndio wale ambao wamefanyika wana. Na maandiko yanatuambia katika Yohana 1 mstari wa 12, wote waliompokea Yesu amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hao ndio waliaminiwa jina la Kristo. Kwa hivyo mchana wa leo, mimi sijui Mungu anakupenda wewe kama nani. Sijui kama anakupenda kama mtu wake kwa sababu alikuumba, au anakupenda kwa sababu wewe ni mtoto wake, yeye ameweza kukufanya kuwa mwana. Kwa hivyo nataka nikupe pia jambo la pili ambalo linathibitisha ya kwamba sisi tunapendwa na Mungu, na hili linatokana na haya ya kwamba eti Mungu ametupenda kiwango cha kumtoa mwana wake wa pekee aliyeitwa Yesu pale msalabani afe kwa ajili yako. Kwa hivyo upendo wa Mungu ni ule upendo ambao ni upendo zaidi ya upendo wa wanadamu, kwa sababu ni upendo ambao alijitolea kwa ajili Akafa kwa niaba yetu. Wapendwa, leo hii kama kuna mtu ambaye unayempenda, sijui ni kitu gani cha muhimu unaweza kumpa mtu huyo, au unaweza kuonyesha mtu yule kwamba yeye ni wa thamani kwako. Je, ni gharama gani unaweza kuwa unaichukua kuthibitisha kwamba unapenda mtu? Gharama iliyo kuu zaidi ambayo inathibitisha wewe unapenda mtu ni hata kutoa uhai wako kwa ajili ya mtu, ambayo si rahisi kwa wanadamu kufanya. Lakini Biblia inasema upendo wa Mungu kwetu ulikuwa kiwango cha hata yeye kufa kwa sababu yetu. Kwa hivyo huu ni upendo wa hali ya juu sana. Yesu akafa kwa niaba yetu ili sisi tusife, bali tuwe na uzima wa milele. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo upendo wa Mungu kwetu ni wa hali ya juu ambao hauwezi kulinganishwa na upendo mwingine. Ukiangalia Yohana 3 mstari wa 16 inaeleza mambo haya vizuri sana. So kama Mungu anatupenda kiasi hicho, kiasi ya kwamba hata angemzuilia mwana wake wa pekee kwenda msalabani kufa kwa ajili yetu, akamruhusu afe kwa sababu yetu ili tuishi, sisi ni wa maana. Haleluya! Sisi ni wa maana kwa Mungu, hata kama wanadamu wanaweza kuwa hawatutambui, hata kama tunaweza kuwa tunahangaika, hata kama tunaonekana hatuna mambo fulani, haimaanishi kwamba sisi si wa muhimu. Sisi ni wa muhimu. Kile ambacho pengine unapitia leo ni kwa sababu tu Mungu anakupeleka mahali. Ili ufike mahali, kuna njia ambayo unatumia ili ufike mahali, na wakati mwingine njiani mambo yanaenda tofauti na vile ulivyotarajia. Unafika wakati mwingine unakuta kuna joto au kuna matope, kuna mabonde njiani, unakuta wakati mwingine kuna adui njiani. Wakati unaposafiri kuna mambo mengi ambayo unakumbana nayo. So katika maisha kuna mambo mengi ambayo tunakumbana nayo, na hii haionyeshi ya kwamba Mungu hatupendi. Ukweli ni kwamba angalia ahadi za Mungu vile zilivyo kwako, utajua ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu anatuwazia mawazo mema kulingana na kitabu kile ambacho ni cha Yeremia 29 mstari wa 11, ya kwamba Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema na anatutakia mwisho ulio mzuri. Kwa hivyo usiangalie hali yako ya sasa, kwa sababu hali hii yako ya sasa haiamui vile wewe ulivyo mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu, na kile unachopitia ni cha muda, na hivi karibuni utafikia baraka zako ambazo Mungu amekuwekea. Kwa hivyo Mungu anatupenda kwa kiwango hicho. Sisi ni wa muhimu kwa Bwana, hata kwamba Yesu hakuweza kuzuiliwa asife kwa niaba yetu. Kwa hivyo sisi ni wa muhimu na ni wa dhamana mbele za Mungu. Sababu nyingine ya tatu ambayo nataka uone ni kwamba ati Mungu anatupenda sisi kwa sababu ametununua, ametuchukua kuwa wake. Hatukustahili. Ndiyo kweli alituumba, lakini tukatenda dhambi, tukawa tumetengwa na utukufu wa Bwana, tukawa tumeangamia, tukawa tunaelekea jehanamu. Lakini kwa sababu ya upendo wake akamtoa Yesu Kristo akafa kwa niaba yetu. Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, Yesu ametununua. Haleluya! Sisi ni watoto wa Mungu tulionunuliwa, tuliochukuliwa, tumekuwa adopted. Sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo gharama ambayo iliyolipa ili tuweze kuitwa wana wa Mungu ni damu ya Yesu Kristo kumwagika pale msalabani. Niambie, kama kweli Mungu aliruhusu Yesu afe kwa niaba yetu, damu ya Yesu ikamwagika, uhai wa Yesu ukapotea kwa wakati huo ili sisi tuweze kuishi. Je, unafikiri ya kwamba Mungu anatuona sisi kama nani? Mungu anatudhamini sisi. Yesu Mungu amelipia gharama ili tuwe watoto wake. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye umeokoka, wewe ni wa maana. Haleluya. Watu wanaweza kukuambia ya kwamba wewe si wa maana, watu wanaweza kukudharau, watu wanaweza kukuona kama wewe haustahili, lakini wapendwa, wewe unastahili mbele ya Mungu. Na kama wewe unastahili mbele ya Mungu, wewe ni wa Ambaye unayemheshimu Mungu kwa sababu umenunuliwa kwa gharama kubwa. Umenunuliwa kwa gharama kubwa. Ukiangalia katika kile kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 4, Waefeso 1 mstari wa 4, tunajifunza jambo hili hapa ambalo ningetaka tusome Waefeso 1 sura ya 4 na tusome ule mstari Waefeso 1 mstari wa 4. Sio sura Efeso, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 5. Biblia inasema kama alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wana kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na radhi wa mapenzi yake. So wapendwa, tulichaguliwa. Kwa hivyo sisi ni wa muhimu, tumefanywa wana na sisi tumeweza kununuliwa na damu ya Yesu Kristo kuwa wana wa Mungu. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 3, Yohana wa kwanza sura ile ya 3, kuna jambo hapa ambalo mtu wa Mungu anasema. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Sisi ni tunahesabu hii kama ni fursa kubwa kuitwa wana. Mtu wa Mungu anauliza, angalia, ni heri kiasi gani, ni baraka ya aina gani sisi kuwa tumeitwa wana wa Mungu. Sisi ni wa muhimu mbele za Bwana. Sababu nyingine ni kwamba Mungu anatupenda na huwa anatuombea kila wakati. Wewe unajua, hata wewe leo kama kuna maombi ambayo huwa unaomba, na maombi ni kuwatakia watu mema, kutaka Mungu awafanyie mambo mema, kuwatakia heri njema watu. Kama kuna watu ambao unaowaombea, sijui ni akina nani hao. Mara nyingi ijapo ndio tunatakiwa tuwaombee maadui wetu, lakini si rahisi sana kuwaombea, si rahisi hata kuwakumbuka. Lakini watu ambao tunaowaombea sana ni wale tunaowadhamini, wale wa muhimu kwetu. Kwa hivyo kama Mungu anatuombea sisi kila siku, kama kila wakati Yesu, Biblia inasema kule mbinguni Yesu anatufanyia dhabihu mbele za Mungu kila siku. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi ni wa thamani, sisi ni wa muhimu kwake. Kwa hivyo Mungu anatupenda na anatujali, anatufanyia maombi na kila wakati anatutakia yaliyo mazuri. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 unasema maneno haya kwamba Bwana hutusaidia hata katika udhaifu wetu na anatutakia baraka za Bwana katika maisha yetu. Huu ni upendo wa Bwana. Mungu hawezi kuwa anatutakia mazuri kama hatupendi. Pia sababu nyingine ya kuthibitisha kwamba Mungu anatupenda ni kwamba eti Mungu anatupenda kiasi ya kwamba ameapa kuwa mwaminifu kwetu. Mungu ni mwaminifu. Biblia inathibitisha katika maandiko mengi ya kwamba Mungu ameapa kuwa mwaminifu kila siku kwa watu wake. Ya kwamba tunapoomba Mungu ameahidi lazima atajibu maombi. Wakati ambapo tunapoenda kwake, Biblia inasema hakuna siku Mungu anawakatalia watu wake. Kila siku Mungu tunapomkaribia kwa maombi anajibu. Ukibisha mlangoni mwake anafungua. Ukiomba utapata, ukitafuta utapata. Biblia inasema hivyo. Na kwa hivyo mambo haya ambayo nimekutajia, na kuna thibitisho nyingi katika Biblia Ya kwamba Mungu anatupenda. Ningetaka tu kutaja hayo machache ili kukuthibitishia ya kwamba Mungu anatupenda. Mungu huwa anatutetea. Mungu hutupigania. Mungu hutupa mahitaji yetu, na Mungu kila wakati hata hutuvumilia. Upendo wake kwetu anavumilia. Wakati mwingine tunamkosea, lakini hatuangamizi. Yeye ni si mwepesi wa hasira, ni mvumilivu. Wakati mwingine tunafanya mambo yasiyofaa, lakini hutusamehe. Ukisoma Zaburi ya 86 mstari wa 5 utakuonyesha mambo haya. Pia katika kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6 unatuambia kwamba Mungu ni mwaminifu kwetu, na hii ni hakikisho ya kwamba anatupenda. Tunajua ya kwamba watu wanaweza kutupenda, tunaweza penda watu, na hata sisi tunajua upendo ni kitu gani, lakini upendo wa watu hauwezi kulinganishwa na upendo wa Mungu. Hata kama wanadamu wote wanakupenda, upendo wao ukiwekwa pamoja haulinganishwi na upendo wa Mungu kwako. Upendo wa Mungu kwetu ni mkuu sana. Ndio sababu Bwana ametaka tusiangamie, bali tuwe na uzima. Sisi ni wa muhimu. Kwa hivyo mchana wa leo nataka nikutie moyo, nikuonyeshe ya kwamba hali yako haiamui vile wewe ulivyo mbele za Bwana. Wewe ni wa muhimu. Hali yako inaweza kuwa si nzuri leo, lakini hii si sababu ya kukuonyesha ya kwamba sasa wewe haufai. Kama watoto wetu hata huwa wanatukosea, kama sisi tunawakosea wazazi wetu na bado wanatuita watoto wao, je, naye Mungu? Je, naye Mungu? Kama ingelikuwa kwamba Mungu anatuchukia, hatungekuwa tunaishi leo, hatungekuwa tuko hai leo. Angalia hata wewe ambaye unateseka leo, Mungu hajaruhusu ufe. Ndio unateseka, lakini haujakufa. Mungu amelinda hata watoto wako, amelinda jamii yako katika hali hii. Ndio hata wengine wanaweza kuwa wamekufa, lakini nyinyi mlio hai bado Mungu yuko pamoja nanyi. Hii ni kumaanisha Mungu ana nia njema na ana mipango mizuri. Sasa mpendwa, kama Mungu anatupenda kwa kiwango hicho, sisi kwetu tufanye nini? Sisi kwetu tufanye nini? Mara nyingine Mungu hushangaa wanadamu, Mungu amewapenda lakini hawatambui upendo huo wa Mungu. Kwa sababu kama unatambua upendo, njia nzuri ya kutambua upendo ni kwamba na wewe pia unajibu. Haleluya! Ukipendwa nawe pia unajibu kwa kupenda. Kwa hivyo wapendwa, Mungu angetamani kuona ulimwengu ukimrudia na kuonyesha upendo. Na sisi kama wanadamu tunaweza kumwonyesha Mungu upendo namna gani? Tunaweza kumwonyesha Mungu upendo kwa kumwamini ama kumtumaini. Tunaweza kumwonyesha Mungu kwamba tunampenda kwa kuweza kumuiga yeye, kujaribu kuwa kama yeye. Maandiko yanatuambia kama kweli unampenda Mungu, basi upendo wako lazima uonekane kwa wanadamu. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari kuanzia ule wa 7, maandiko yanasema hivi: wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiye na Mungu ni upendo. Samahani, mstari wa 8 anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwana wa pekee ulimwenguni ili atupe uzima wa milele.
Pendo si kwamba sisi tulipenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dunia, kwa dhambi zetu. So unaona Biblia inasema kama kweli unapenda Mungu, basi waonyeshe, wewe unapaswa kuonyesha ule upendo kwa wanadamu. Hauwezi kumpenda Mungu na ukakosa kuwapenda wanadamu. Ninajua unaweza kuangalia uone kama wanadamu hawakupendi, lakini wewe ni wa maana mbele za Mungu. Kwa hivyo Mungu anataka wewe uwapende watu na uweze kuonyesha kwamba wewe ni mwana wa Mungu kwa kuchukua tabia ya Mungu, kuwapenda wanadamu, kuwatendea wanadamu haki, kutaka wanadamu wasiangamie, kuwajali. Kwa hivyo wapendwa, imarisha upendo wako kwa Mungu kwa kuwapenda wanadamu. Imarisha upendo wako kwa Mungu kwa kuwadhamini wanadamu. Na Biblia inasema wale ambao hawapendi watu hawakumjua Mungu, lakini wale ambao wanaomjua Mungu wanawapenda watu. Kwa hivyo katika hali ambayo tuko sasa, unajua unaweza kuwa umeachwa mpaka ukaona ni kama ya kwamba Mungu hakupendi, lakini nataka nikuthibitishie ya kwamba wewe ni wa muhimu mbele za Bwana. Na wewe kama mwana wa Mungu, thibitisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu wa kuwapenda wengine, na Bwana atabariki maisha yako. Kwa hivyo ninapomaliza mchana wa leo, ni mambo gani ambayo unayoyapitia mchana wa leo? Yawezekana umeshushwa moyo sana, yawezekana umejaribu kuomba ni kama Mungu hasikii, lakini ukweli ni kwamba Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekutengeneza hata wakati ambapo ulikuwa tumboni mwa mama yako, wakati haujazaliwa, Bwana alikutenga uwe mtu utakayezaliwa. Amekutunza kufika umbali huu, bado anakuwazia yaliyo mema na bado anataka mwisho wako uwe mzuri. Kwa hivyo usikate tamaa, endelea kumtumaini Bwana, endelea kuomba, endelea kuwa mwaminifu kwa mambo ya Mungu, na utamuona Mungu, kwa sababu yeye ametupenda sana. Upendo wake hauwezi linganishwa na upendo wa wanadamu, na upendo wake haupungui, na upendo wake hautegemei kile tuko nacho na kile ambacho hatuna. Kwa hivyo Mungu akubariki, endelea kumtumaini Bwana na furahia kuwa katika Bwana, na baraka za Bwana ziandamane pamoja nawe. Katika hali yako, nataka tuombe pamoja nawe. Mungu akusaidie katika hali uliyomo ili ubarikiwe. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu. Wewe umemleta umbali huu. Katika yote ameweza kuyapitia, umekuwa msaada wake. Hata yale yaliyo mbele zake bado una mipango mizuri kwa ajili yake. Kwa hivyo naomba kwamba Bwana uinue imani ya huyu mpendwa, kutana naye katika hali yake, inua moyo wake ukamjenge katika njia iliyo ya kweli. Bwana akaweze naye pia kuonyesha upendo wako kwa wanadamu. Sisi ni nuru ya dunia, sisi ni chumvi ya dunia. Yale maisha umetupa tunastahili kuyadhihirisha katika ulimwengu. Bariki msikilizaji wangu, kutana na wale ambao hawajisikii vizuri, waponye. Wale ambao wamepungukiwa, Bwana endelea kuwapa mahitaji yao. Neema yako Baba na iwatoshe. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Kristo tunaomba, amen. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema, endelea kumtumaini Bwana. Tunaendelea kuombea nchi yetu, tunaendelea kuombea ulimwengu mzima, na hivi karibuni Bwana anatupeleka katika hatua nyingine ambayo tutakayofurahia. Jipe moyo, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.